Mke wangu amewasalimia asubuhi ya leo na mtoto yangu mdogo ameniuliza, "Dadi, uko wapi?" Nikamwambia niko Tanzania. Akasema ni kuzuri. Nikamwambia ni kuzuri mama. Ati utanipeleka huko? Nikasema tutaenda na wewe. Sasa nimeahidi mtoto kumleta Tanzania, nitamleta. Bwana asifiwe sana. Mimi nimeokoka asubuhi ya leo, namshukuru Bwana wa majeshi kwa sababu ya neema na fadhili zake. Isingelikuwa ni Jehova mimi singeliweza jamani. Wengi walitarajia watuone tukiwa ndani ya machenesa. Wengi walitarajia waone mwisho wetu umefika namna hiyo, lakini Bwana wa majeshi kwa huruma wake, maandiko yanasema wakati mwanadamu ametoka katika njia za Jehova, na Mungu akiwa mbinguni akamwangalia mwanadamu, akatembea katika bustani la Edeni, anamuuliza Adamu, uko wapi? Adamu ameamua kujificha, anasema Bwana, mimi niko hapa, niko nimejificha, niko uji. Yaani Mungu anamuuliza kwani kumeendaje mwanangu? Lakini kwa sababu ya upendo wa Kalvari, mara hiyo tu Mungu alianza mpango wa kurudisha mwanadamu katika utukufu. Maana enzi zile, mimi nakwambia, enzi zile kulikuwa na lugha ya kushangaza. Ukifuatilia historia, huyu baba atakwambia wanadamu kuongea kwao kulikuwa kunachekesha, kwa sababu hakukuwa kuna hata kunaeleweka. Yaani mtu anafanya na wanaelewana. Yaani amemtuma amletee maji, utaona mama anaamka polepole, mzee amemtuma maji, kwa kuongea kwa aina ya aina hiyo. Na sisi wanadamu, nataka muelewe ya kwamba kuna Mungu mbinguni, na Mungu wetu sio miungu ambaye anashindwa. Maandiko yanasema katika Samueli wa 5 ya kwamba siku moja sanduku la agano la Jehova likachukuliwa likapeleka kule Ashdodi, mahali fulani katika miungu ya Ashira, miungu ya kusimu. Wanachukua sanduku la agano la Bwana wanaenda kuweka karibu na miungu. Bible inasema ya kwamba kulipatikana na shida mahali pale. Unajua shida? Wewe unaelewa shida? Yaani unajua hii mchi ambaye tumekaa, nimejaribu kufuatilia historia fulani. Kuna nguvu katika majina. Wewe ukijiita ya kwamba sitaweza, jamani, hautaweza. Ukisema umeshindwa, wewe umeshindwa. Lakini watu ambao wanajielewa, wakati mwingine unalemewa, lakini unasema ashukuriwe Bwana anitiaye nguvu katika udhaifu yangu, maana yeye ndiye mwanzo wangu na tena mwisho. Aliyekuumba wewe ni mwaminifu, anajua hesabu za nywele yako. Akamwambia Abrahamu, sikia Abrahamu mwanangu, mimi ninakujua. Akamwambia Abrahamu, kama una uwezo angalia hizi nyota, ungehesabu namba yake uniambie iko ngapi. Abrahamu akamwambia Bwana, siwezi. Yaani kuna vitu ambavyo sisi wanadamu hatuwezi, lakini Bwana wa mbinguni anatuwezea. Mimi kama mtoto wa Jehova ninajua kuna vitu mimi siwezi. Kule wakati ninaendanga kuomba, nauliza Mungu, Bwana ungenisaidia mimi mwanzo wangu huu nilipoanza safari ya wokovu nikamilishe pamoja na wewe, nitembee at least. Maandiko yanasema mtu mmoja akiokoka akuje kwenye ufalme, kila shughuli mbinguni zinasimama, watu wanasherekea wakishangilia, kwa sababu moyo mmoja haitaenda kuzimu. Nakwambia mtoto wa Mungu, kuzimu haikuumbiwa mwanadamu. Kuzimu haikuumbiwa mwanadamu. Kuzimu iliumbia waasi. Wewe hujaelewa. Na unajua muasi ni nani? Na majamaa zake, si ndio? Na mama yake. Takataka zote hizo. Kuzimu haikuumbiwa mwanadamu. We mwenyewe utajipeleka huko tu, mama wako kujipepa, we mwenyewe ujipeleke. Lakini haikutengenezewa mwanadamu. Sisi kama watoto wa Mungu tuko na jukumu kubwa sana kuwatafuta ndugu zetu, maana kuna watu hawajielewi. Unaweza ona mtu anatembea unafikiri ni mwanadamu, kumbe ni kiumbe kilikufa kitambo. Kila kitu kwake kilizima, ni mwili inatembea. Huko kwetu kuna maroho ya majini inakujanga inasimama kwa barabara. Driver anakuambia nimeona na macho. Amejaribu kupendwa gari hivi ndio kumwaka watu na kuua watu, misimu. Yaani vitu vingine vya maajabu maajabu na namna hii. Unaweza ona mtu anatembea ufikiri mwanadamu, kumbe ni kiumbe kilifariki kitambo sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tanzania, Bwana asifiwe. Tanzania, Bwana asifiwe. Sisi walianzisha na wengine kichiti ipokezwe waendelee. Yaani hana maneno mingi, anatamka tangu nisaliwe mimi, sema kusaliwa. Baba, mimi naogopa siku hizi. Atuende mahali unaombewa tu, hey, hey, wewe. Hata Kenya usikuje kujaribu hiyo. Kaa chini kwanza, uanze kutafakari mambo ya mbinguni. Utafute network ya wazee wa imani. Mzee aliposema niliomba miaka sijui 7, alisema kitu kama hiyo. Akimtafuta Mungu aliniambia, akasema nilikuwa nashukanga hivi.
Naenda Jumapili nashiriki kanisani na nasalimia jamii, napanda mlimani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nikaanza kujiuliza na mabinti wenye sisi tumeoa siku hizi hao babu. Si tunapata kalienda kitambo. Unaona vile dunia iko tofauti saa hii. Maana misimu zimeingia, zimekamata. Wanadamu hawajielewi, hawataki kusikia. Wakati wanaambiwa usifanye namna hii, anaona kama umemkosea. Baba ukituonya wengine, ingekuwa wengine wanaamuka. Yaani hawataki kusikia hiyo. Hawataki kusikia habari za ufalme. Wakikwambia tembea kwa utakatifu, unaona umekukosea. Wanakuambia hii kitu unafanya si mzuri, wewe unaona ni kama umekwazwa. Kwa sababu ya misingi tuliyosaliwa ndani. Maandiko inasema Daudi akalia akasema, "E Bwana, nilisaliwa mama yangu alinishika mimba akanipepa kwenye dhambi." Na Daudi anatoka nje analia anasema, Mungu, angalia mama yangu amenisaa kwenye dhambi, nimelelewa kwenye damu ambaye hawakumjua Mungu. Wazee wetu waliabudu miungu, wengine walienda kwa miti, wanapiga miti. Kule kwetu kuna miti fulani watu wanaendanga hapo wanatoa tambiko na kwa misimu. Angalia, mtu umetoka kwa damu ya aina hiyo, utajinusua namna gani usipoamka chini na kupigana? Unajua saa zingine nimekaa hapa nikiwaangalia Watanzania, nikianza kufanya, unajua unachukuanga mkono hivi, alafu unaanza kuangalia, huyu mzee atakwambia, baba wa imani atakwambia, ukiangalia vile alisema, unaangalia Mkenya hapa, unaangalia Mtanzania. Yaani wakati wewe uko 4G, mtu ako 5G. Akili yake, yani wewe kabla hujasaliwa, yeye akili ishasaliwa iko mbele. Sasa mwili ndio inafuata. Bwana asifiwe sana. Ukisikia mtu ana haki mitambo ya serikali ya nchi nyingine, na ni si ati mtu mzee, kakijana namna hii. Maandiko inasema Danieli akaona kwenye maono, akaona new technology ambayo inakuja hii sasa hivi. Na hata akasema, ukiuliza baba atakwambia ati Danieli alitamani kuishi nyakati hizi, aone na macho. Unanielewa kweli? Ukisoma kitabu ya Danieli 9, maandiko inasema vizuri ya kwamba Danieli akawa anasoma vitabu. Sikia, anasoma vitabu, anapita ndani ya vitabu. Na alipokuwa anasoma vitabu akagundua ya kwamba kuna wakati unabii ulitolewa na nabii Jeremiah. Huyu msana anatoa unabii. Nimelia Bwana. Wacha nimjibu hiyo swali alituambia jana. Papa Kenya imebidi wa Pentekoste waende kotini watafute ile kitu inaitwa, sijui huku mnasema sheria, iweke kwenye katiba. Katiba yetu ya Kenya sasa hivi. Kuna mtu anajua kusoma Kiingereza? Nataka uone maneno yenye baba aliongea jana hapa. Na ndio mjue mko na shida. Mkisikia makanisa itafungwa, itafungwa. Mkisikia inafungwa, itafungwa. Na mjue marafiki wawili wakishikana iko moto. Si unaelewa hiyo? Nasema unaelewa hiyo? Sasa wacha niwaonyeshe kitu yenye baba alitoa unabii. Mtu hawezi kuja saa mbili, saa mbili aingie kwa madhabahu. Na hiyo ni sheria tuliamua. Kwa sababu tuko kwenye vita. Na hii ni timu ya jeshi. Na kila mtu ako na silaha. Hakuna vile mmoja atashika silaha na mwingine ameshika kitambaa jamani. Na mnaenda kwa vita, utapigwa risasi. Bwana Yesu asifiwe sana. So wazee, acha niwaite wazee kwa sababu mmekuja kama mmejaa wazee. Tafadhali badilisha hiyo kitu. Saa 12 sijui huku mnaitangaje. Indakana watu waimbaji na waombezi wako kanisani wanaomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko kwenye vita, tunapigana. Tunahangaika. Hawa watu tunapeka kazi ngumu, hawalali usiku. Kila usiku majini inatumwa kuwanyonga. Hawataki upenyo mwili wa Kristo ufikie watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nikuonyeshe kitu alafu mimi ndaketi chini. Mtu angalie namna hii, fungua kitabu. Fungua kitabu ya Yeremia 5:26 na 29. Yangu iko kwa Kiingereza, sijui yako utasoma kwa Kiswahili. Ile topic nimeandika hapa inaitwa hivi. Kwa Kiingereza inaitwa Breaking Ancestral Cage. Kwa Kiswahili kuvunja cage ndio nini?
Cage kibanda.
Cage. Angalia. Hiyo ni nira, si ndio?
Yes.
Umekaa namna hii, wamekuwekea fence, hakuna kupita huko hapa ndani. Kazi yako ni Hiyo sasa.
Inaitwa mzingiro.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ancestors huku mnahitaji Mababu, the ancestors. Bwana asifiwe sana. Naomba mtu wa Kiswahili asome Kiswahili, itakwambia ni kitu gani mimi nazungumza habari zake. Kama umepata nisomee mbio mbio, masaa hatuna, nyuma tuko nyuma ya masaa. Tuko nyuma ya masaa jamani. Yeremia 5:26, Jeremiah 5:26 to 29. Harakisha baba, harakisha baba, kumeharibika hapa.
Jesus. Yeremia sura ya 5 mstari wa 26 mpaka 29 anasema, maana katika watu wangu wameonekana watu waovu.
Hebu sikia. Hebu sikia. Si nyinyi mnaelewanga Kiswahili vizuri? Si maneno yangu, nataka msikize vizuri. Unajua labda huku kwenyu Kiswahili imetengenezwa kwa vizuri. Kwetu Kiswahili mimi hata sielewingi. Maneno imekuwa limited, yani imepunguzwa sana. Ukisoma kwa Kiingereza inasema among my people.
For among my people I have found wicked men.
Ehe.
Yenu mabaya yamezuia haya yote, dhambi zenu zimewazuia.
Yeremia 5.
Yeremia 5 mstari wa 20 anasema, miongoni mwa watu wangu, wamo walio waovu,
Miongoni mwa watu wangu wamo walio waovu,
wanaovizia,
wanaovizia,
wanaovizia kama watu wanaotega ndege.
Angalia, kama watu wanaoteka ndege. Bwana Yesu asifiwe sana. Among my people are found. Kwa Kiingereza inasema wicked men, watu waovu kabisa, wameteka mitego kushika wanadamu, kama vile mwanadamu mwindaji anashika nini?
Anakamata ndege, anatega ndege kwa kitu, kwa tundu.
Ehe, endelea.
Ha? Anasema na kama wale wanaoweka mitego kuwakamata watu kama vitundu.
Sikia hiyo.
Sasa hiyo ulikuwa unasema mtego, ile hiyo keji uliokuwa unasema mtego.
Mtego. Asante.
Okay?
Ehe.
Anasema kama vitundu vilivyojaa ndege,
Kama vitundu, hebu sikia. Vitundu vilivyojaa nini?
Ndege.
Alafu sikia.
Kama vitundu vilivyojaa ndege, nyumba zao zimejaa udanganyifu. Wamekuwa matajiri na wenye nguvu. Wamenenepa na kunawiri.
Hebu sikieni hiyo habari.
Matendo yao maovu hayana kikomo. Hawatetei mashauri ya yatima wapate kushinda. Hawatetei haki za maskini.
Hawatetei haki za masikini.
Je, nisiwaadhibu kwa ajili ya hili? Asema Bwana, je, nisilipize kisasi juu ya taifa kama hili?
Oh. Hebu sikia, wamesema taifa kama gani?
Kama hili.
Unajua mimi naongea maneno ya unabii yenye nilisikia hapa. Imenigharimu niende niombe niulizie Mungu. Mimi sichukulingi baba huyu alipotuambia, alikuwa anaongelesha vijana wangu, mimi na nyamaza. Anaambia vijana nyinyi sikia. Mpende Mungu, mtembee kwa utakatifu. Akawa anaongea maneno. Alafu najua nimeweka masikio nasikiliza. Umemaliza? Enda uketi baba. Hatutakaa tu ngojee tu kupigwa tuangamie, na sisi tunajiita wateule wa Jehova. Hatutakaa tu tukingojea kukufa. Maandiko inasema kwa watu wangu kumeonekana watu waovu wanaoteka watu kama vile muwindaji anateka ndege. Na maandiko inasema katika hiyo viota hivyo vimejaa wanadamu, watu wametekwa, watu wametekwa hawajielewi. Angalia, watu hawa hawatetei haki za wanyonge. Angalia, watu hawa hawatetei masikini, hawatetei mayatima. Maandiko inasema wamejilimbukizia mali. Mimi sijui huko Kenya ukiitwa mbunge, ile pesa ako nayo rais wenu anafuata tu vizuri. Nawaambia ile pesa mtu, yani unashindwa. Ukiingia Nairobi wanakuambia hii chumba ni ya fulani na ni mbunge tu. Hii chumba, yani mtu akikuja anaweza nunua chimbo moja hapa. Maandiko yanasema kutokana kwa watu wangu kumeonekana watu wazito. Watu wazito. Watu hawa ni watu wa aina gani? Ni watu waovu. Watu hawa roho zao hazijali masikini. Nyinyi mnaelewa wakati uchaguzi unapoendelea kila mtu anakuchanga na maneno madamu, anaambia hey, mimi mkinisaidia niingie kwa hii kiti nitafanya nini? Ndio wanunulia hewa ya kupumua. Si anawaambianga hivyo? Ana wewe unajua unasema hey, na unaelewa vizuri hewa hii haiwezi nunulika na pesa.
Anawaambia kwa nyumba zenu nitatengeneza mifereji ya chai ya turungi inaingia tu. Wewe umekaa tu unaweka mtu. Yaani angalia vile sisi tunafanywanga. Roho za misimu. Watu wameenda kwenye misimu, wamefanya matambiko ya kisa, wameunganika na ufalme wa kisa. Akikuja mbele ya watu maneno yake imejaa hila, maneno yake iko na ile kwetu tunaitanga influence. Akiongea watu wanafuata. Unadanganywa, lakini wewe unaenda tu kama ng'ombe inapoenda kwenye mnanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu watoto wa Mungu tumekaa tu, tunakaa tuko tumeridhika kabisa, tumengoja. Wewe ni mbinafsi, haujali ndugu zako. Unajua mimi, wacha niwaambie ukweli, kulingana na mimi kwa miaka yangu hii kidogo, nasema hivi, hakuna siku baba nitakubali kuridhika wakati nikifanya huduma eti watu nikihesabu watu nione watu wamekaa kama 15 niseme asante Bwana, ati nashukuru Mungu kwa hiyo. Hakuna kitu kama hiyo. Maandiko yanasema shambani mwa Bwana kuna mavuno mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Watenda kazi hawaangalia. Watu wanaamka saa 2, wanaoka mpaka saa 3, wanakuja kanisani saa 4. Alafu tunataka kuvuna, tunataka kupikana na watu wenye nguvu. Maandiko yanasema hauwezi enda kwa nyumba ya mwenye nguvu namna hii kama hauwezi mkamata. Na mtu huyu ujue, ukienda mtu akiitwa mwenye nguvu ako na silaha. Mtu huyu amejipanga vizuri. Lakini Bible inasema ukitaka kuingia kwa nyumba yake lazima umkamate. Baada ya kukamatwa ufunge yeye, ndio unaweza ingia ndani uanze kutoa vitu vyenye vimewekwa. Angalia, mali zetu zimekaa kwa miofu ya watu wa kisani. Mali zetu, vitu vyetu, watoto wetu, watu wamechanganyikiwa, wako kwa ulimwengu wa kisa. Ukiwaangalia ni kisa inatembea na ni watoto wetu. Tutafanya namna gani sisi?
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi wa Tanzania, wacha niwaambie kusema ukweli, hata kama mnasema Kenya iko na shida, lakini nataka mtembee huko muone revival iko Kenya. Mzee utaleta ripoti tarehe 31 mwezi huu ukifika. Akuje. Ukuje uone. Watu wamekaa kwenye milima. Mimi niliposikia huyu baba, niko naenda kujipanga na vijana hawa, tunarudi kwenda kwa mahali penye anaombeanga, twende tukae huko. Maana kuna siku nilipoomba siku 90 peke yake. Peke yake. Tu siku 90 miezi 3. Nilijua Mungu ni tajiri. Nilijua Mungu anaponya. Nilijua Mungu anainuanga watu. Maombi tu, na kama mtu ameomba miaka, nyinyi mnacheza nyinyi bwana. Mimi niliona niko hapo jamii nashughulikiwa nyumbani. Siku moja nyinyi mnacheza na Mungu nyinyi. Nimekaa kwenye mlima Bwana naomba Baba. Na mtu anatuma anaambia enda uangalie mtu fulani jina inaandikwa hivi, upeleke hii kitu na usipopeleka utakufa. Hiyo ndio habari alikuja kuniambia. Na akaleta na akaenda. Ni mwalimu wa chuo kikuu na sijawahi muona tena. Mimi natumana tu hii pesa wameleta hapa 200,000 ya Kenya, sijui ni ngapi hapo. Nawaambia pelekeni, mpelekee familia. Bado mimi naomba. Magari zangu siku moja nikaomba Bwana akaniambia nenda kwa duka hapo nyumbani uchukue hii tu gari. Ninaenda hapo baba, magari ilikuja siku moja magari 3. Moja nikapelekea askofu. Sijui huku nyinyi mnafanyanga aje, sijui kama mnachunga hawa wazee. Unajua Kenya wazee wanathaminiwa. Katika kiasili ya Kiafrika wa Kenya sisi tunachuanga mzee ni kusema nini. Mimi hata kama mzee akifanya makosa 151 siwezi mrekebisha. Mtoto unarekebishaje baba yako? Tafuta mzee mwenzake aende amuongeleshe. Lakini hapa niliona mtu anasema akamwambia acha huyo msali kuongea hapa akuje nimwambie vizuri. Na ni mchungaji anaongea. Sasa mimi naanza kujiuliza, hao watu wameokoka kweli? Siwadanganyi. Naanza kujiuliza, mzee ameongea maneno ya busara. Na huyo ni mzee. Kitu ya kwanza jua ni mzee. Mzee anaweza ongea na hata asahau kenye ameongea. Na wewe chukua yako uende zako. Mtu akishafika kwa miaka ya Abrahamu wachana na yeye. Wachana kumkosoa, toka huko. Chukua yako uende kama kijana unataka kuishi. Lakini baba, ninashangaa wachungaji ya huku, mzee akishaongea wanakuja hapa. Ati wanakuja kucorrect. Mimi sijawahi ona hii, mko na ugonjwa ya akili. Baba, hii haiwezi. Mimi nawaambia ukweli, waachana na hizo tabia. Mungu hawezi one wewe. Musa amefanya makosa. Si mliona? Na ni nabii wa Mungu. Amefanya makosa kabisa. Na ni makosa hata unajua ni makosa. Sababu hiyo makosa yenye alifanya si ni makosa jamani. Lakini dada yake wa kumzaa na ndugu zake wenye wamezaliwa pamoja wanajaribu kumrekebisha. Nini ilifanyika kwao?
Kwani mimi nawauliza wa Tanzania, nyinyi mnasomanga maandiko gani? Ndio nawaambia hii Kiswahili imewaletea shida. Someni Kiingereza itawasaidia. Yaani angalia, walipigwa. Na Mungu anasimama na uliza, Musa, ambia hawa watu watoke kwenye hema. Kila mtu asimame nje. Watu watatu wanatoka. Huyo ni Miriamu, huyo ni Aroni, wanasimama mbele ya tendi. Hawajielewi. Bwana anashuka kwa wingu, anawaambia sikia. Kungekuwa na nabii katikati yenu ningemuongelesha kwa maono. Ningemuongelesha kwa maono. Lakini si mtumishi wangu Musa huyu. Mtu ambaye moyo wangu unapenda. Tunaongea kinywa kwa kinywa, macho kwa macho. Ni Mungu anazungumza habari hizo. Jamani, watu wabadilike, watoke kwa njia ya kupika vifua, watoke kwa njia ya kuona ni wewe, ni wewe. Angalia mwenzako kama mtu wa thamana. Mtu akitamka kitu kwa ufalme, wacha itimilike, usitumike kupiga hiyo. Sijaielewa. Shehe anaweza ongea amaliza, alafu mtu mwingine arudi aongee hapo kinyume. Nyinyi Wakristo mna shida gani nyinyi? Tanzania mko na safari ndefu ya kwenda, kusema ukweli. Niko nawaambia ukweli.
Anasema
Anzia hapo.
tunaanza 1 Luka 9, anasema Yesu kisha akawaita wale 12
Akawaita wale 12 pamoja.
pamoja, akawapa mamlaka, authority.
Sikia. Ebu ngoja. Unajua unaweza itwa na ukose mamlaka jamani. Nielewe vizuri. Unaweza itwa na ukose mamlaka. Lakini Yesu anawaita watu hawa 12. Maandiko yanasema akawapa kitu ya kwanza, mamlaka ya kufanya nini?
Akawapa mamlaka na uwezo wa kutoa pepo wachafu wote na kuponya magonjwa yote.
Yaani kumaanisha kuna watu hawana mamlaka. Ama nafikiria nini?
Yeye mamlaka.
Na hebu sikia. Sikia. Si hata nyinyi mnajua iko namna hiyo. That's why ukikosa mamlaka utasimama hapa kupiga neno la unabii likitolewa. Utalipiga. Utasema kuna watu wanajifanya ati wanatabiri. Yaani unataka kuonyeshe wewe, yaani ujifunike. Nani? Watu wamepewa vipawa tofauti, heshimu ya mwingine. Akitamka heshimu hiyo, kama huwezi wachana nayo. Kama hauwezi ponya ka ugonjwa ya homa, wachana nayo. Maandiko yanasema akawapa uwezo na mamlaka ya kufanya nini?
Anasema kutoa pepo wachafu
Pepo wachafu watoke ndani ya wanadamu. Alafu
na kuponya magonjwa yote.
hebu sikia, hapa ndio mimi nataka kuuliza swali. Amesema yeye ashuke kwanza afike hapa aponye. Soma tu vile neno iko. Tusiongeze kitu yetu. Wamesema nini?
Akawapa mamlaka
Ya kufanya nini?
na uwezo wa kutoa pepo wachafu wote, sio moja na sio mbili, yote, manake mizimu yote.
Uwezo wa kutoa pepo wachafu wote. Ehe. Ehe. Alafu
Alafu anasema kisha akawatuma waende wakahubiri ufalme wa Mungu na kuponya wagonjwa.
akawatuma wahubiri kanisani. Aliwatuma kanisa.
Kisha akawatuma waende wahubiri ufalme wa Mungu na kuponya wagonjwa.
Baba, naomba tukae chini. Watu wa Mungu, labda wewe, mimi hapana. Kwetu tunasemanga I am a fighter. Nashukuru Mungu kwa sababu kwa neema ya kwa pita pita namna hii nimekutana na mtu wa experience ambaye ameomba muda mrefu, na kama hakukufa hata mimi ndaomba, ndaongeza. Niliomba siku 90 peke yake baba. Sasa naenda kuongeza nguvu. Naenda kuongeza kwa sababu uliniombea jana. Niombea wakasema vijana, unajua nyinyi mjajua wazee wanatamkanga polepole, hawana haraka. Wajana vijana sisi tuko na nguvu na misuli. Tufanye kazi nyingine. Mimi baba yangu alikuwa anafanya, anahubiri, anamaliza, alafu anajua mtu kisirani. Anaambia kijana kuja ufanye hiyo kitu. Maana anajua mimi sitoi pepo na heshima. Hapa nilisikia kwenye mnatolewanga na heshima. Kwetu hakuna mambo ya heshima. Na sio uongo. Wakati lilikuja likikutesa, linakutesa na heshima. Mimi nauliza wewe, ninakutesa na heshima? Simunijibu mama. Mimi nauliza hawa wanadamu, ni kama Kiswahili yangu inasumbua. Wakati ukikonjeka unaumia, linakutesanga na heshima. Ukiumwa na tumbo, unaumwa na heshima. Bila kalikuja bila heshima, haende bila heshima haka kitu. Kitu iko na madharau bwana. Inakudhalilisha mbele ya watu. Alafu wewe uilipee heshima. Mimi hapana bwana. Sisi wa Kenya hapana. Unajua sasa hapa hakuna kitu kama hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema Bwana Yesu, Sema Bwana Yesu, asubuhi ya leo ninaomba kwa jina lako Yesu Kristo, ukanisaidie Bwana na neema ya mbingu na neema ya ardhi katika mji huu wa Tanzania. Kuanzia dakika hii Bwana ukanisaidie kwa uwezo ulionipa, nikapenye katika machimbo yote na watu wakuje kwenye ufalme.
Watu wakuje kwenye ufalme.
Maandiko inasema wicked men, wicked woman. Kwa Kiswahili
anasema wanaume waovu na wanawake waovu.
Sema kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kila mwanaume mwovu, kutoka kwa nyumba ya baba yangu, Kila mwanamke mwovu, kutoka kwa nyumba ya baba yangu, Anayewinda maisha yangu, anayewinda wokovu wangu, anayewinda huduma yangu, Sema kwa jina la Yesu Kristo.
kila mwanaume mwovu kutoka kwenye nyumba ya baba yangu. kila mwanamke mwovu kutoka kwenye nyumba ya baba yangu. anayewinda maisha yangu, anayewinda wokovu wangu, anayewinda huduma yangu. Kwa jina la Yesu Kristo.
Ninakuamuru sasa, ninakuamuru sasa, Ondoka, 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 Uachilia maisha yangu, uachilia familia yangu, uachilia watoto wangu, uachilia nchi yangu, Tanzania, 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 Sikia neno la Jehova, Kila mwanamke mwovu, kila mwanaume mwovu, aliyekushika mateka, sema kwa jina la Yesu, Tunatangaza moto wa Roho, Ewe Tanzania, epa, epa, kwa mkono wa mwindaji, epa, kwa mkono wa mwindaji, kwa jina la Yesu,
ninakuamuru sasa, ninakuamuru sasa. ondoka, ondoka, ondoka. achilia maisha yangu, achilia familia yangu, achilia watoto wangu, achilia nchi yangu. Tanzania, Tanzania, Tanzania. Neno la Jehova. kila mwanamke mwovu, kila mwanaume mwovu aliyekushika jina la Yesu. Tunatangaza moto wa ewe Tanzania, epa, toka mkono wa mwindaji, tunakutoka mkono wa mwindaji, kwa jina la Yesu.
Tanzania iepe mkono muovu ya mwindaji. Mwindaji, maandiko yanasema mwindaji.